Jina naitwa Amina Ibrahim, nasimamia kitengo cha afya ya uzazi katika kata ya Likoni, kata ndogo ya Likoni. Nasimamia pia kitengo cha referrals ama kuhamisha wagonjwa kutoka hospitali ya afya moja hadi nyingine. Alafu pia nasimamia katika kitengo cha Midwife Association of Kenya. Mimi ni kama ambaye inaunganisha kaunti zile za Mombasa katika hii Midwife Association of Kenya. Na tuko hapa leo katika kuhamasisha jamii kuhusu uvujaji wa damu wakati mama anapojifungua. Hii ni changamoto ambayo sana sana inapata madaktari na wakunga wakati mama amejifungua, na ni hali ya hatari ambayo huwa inatokezea tu ghafla. Si ati ni ugonjwa, hapana, ni inatokezea ghafla wakati tu mama ameshajifungua. Tunawahamasisha kina mama, tunawaelezea kuhusu changamoto, tunaziita dalili za hatari, kwa kimombo danger signs. Wanaweza kuelezewa dalili za hatari kama hiyo, kusikia kisunzi sana, kuchoka hapa na hapa, kuvuja damu, hata kama ni mjamzito, ukiona damu inatoka hata kama ni kidogo, hiyo si jambo la kawaida. Kupata zile convulsions ama wengine wanasema kufitika kwa mama mjamzito si kawaida, kuumwa kichwa sana na kuumwa na tumbo sana wakati uko mjamzito. Kwa hivyo hizo dalili zote za hatari ni muhimu pia mama kuzijua ili aweze kuja hospitali na mapema, na ikiwa especially pia amefikia wakati wake wa kujifungua. Kuna dalili yoyote unaona si nzuri, uje na mapema ndo tuweze kupunguza hizi changamoto ambazo tunazipata wakati mama amejifungua. Na katika hali hili ya uvujaji wa damu kwa wingi, huwa mama anahitaji damu, wengine wanabidi mpaka waongezwe damu, na ndio maana leo tuko hapa pia katika kuweza kuleta wale ambao mtu yote ambaye anaweza kutoa damu ili aweze kuchangia, tuweze kuwa na damu za kutosha katika hospitali zetu. Ndio wakati ikiwa hii changamoto imetokea, basi kuwe na damu ya kumweka huyu mama ili tusiweze kumpoteza.
So kwa majina anaitwa Ziroh K. I coordinate blood transfusion activity in Mombasa County. Basically, the reason why I'm here, this occasion is about ending PPH, postpartum hemorrhage. Wamama wengi hupoteza damu wakati wakienda kujifungua. At any one given time, I have to make sure kwamba hiyo blood bank iko na damu yenye imeskriniwa na idistributiwe kwa hizi mahospitali zenye zinafanya blood transfusion. Na majority ya hizo hospitali pia huwa zina maternity na theaters ambapo kina mama huenda kujifungua. Blood bank stocked with enough blood ambayo iko safe, so that the patients, the blood waits for the patients, not patient waiting for blood. Unaona? So hii occasion naona ni mzuri kwa sababu at least inachangia katika sisi kuwa na damu, at least adequate blood for our mothers who need it when they go for deliveries.
My name is Monica Mnyendo, working in Likoni Sub-County Hospital, and today has been a very good day for me. In the walk, I've been able to walk from the Treasury Square, Mama Ngina Drive, and back to the Treasury Square with one mission of ending a postpartum hemorrhage. With the past experience of working in the hospital, you find that kuna wamama ambao wanakuja kwa hospitali na kwa muda mchache kidogo, kwa muda mchache tu wanakuwa kwamba wamevuja damu, na twajua sisi sote kwamba wamama kuvuja damu wakiwa wamekuja kujifungua ni sababu moja ambayo inasababisha tuwe na vifo vya kina mama vingi sana duniani. Kwa hivyo katika walk yetu leo, mimi kama mkunga ninahamasisha community kuelewa kwamba katika hali ya ujauzito ni vyema wakuje kwenye hospitali ama zahanati zetu mapema wanapogundua kwamba wana ujauzito. Kule watafunzwa jinsi ya kujichunga na ujauzito wao, zile hali ama danger signs ambazo Wanatakana kuchukulia maanani wanapogundua kwamba wana ujauzito na kukuja kwa hospitali mapema ili wanapojifungua na kule hospitalini na pengine kuna sababu ya wao kuongezewa damu, watapata haraka damu ili wazuie kupoteza damu na kufariki kwa ajili ya kupoteza damu wakiwa wanajifungua.